Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Karibu ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, wakati huu ninapokutandazia jamvi la matangazo yetu kwa habari zifuatazo. Baba Mtakatifu Francisco wakati wa katekesi yake Jumatano tarehe 3 Agosti 2022 kwenye ukumbi wa Paulo wa Sita mjini Vatikani amerejea tena kwenye hija yake ya kitume nchini Kanada, tofauti kabisa na hija ambazo amewahi kuzifanya kama halifa wa Mtakatifu Petro. Amekazia kuhusu hija ya upatanisho, kumbukumbu ya tamaduni, mila na desturi njema za watu asilia wa Kanada, upatanisho na uponyaji wa kitaifa, tayari kutangaza na kushuhudia Injili ya matumaini inayosimikwa katika utamadunisho ili kupyaisha kumbukumbu, unabii, mahusiano na mafungamano ya dhati kati ya wazee na vijana wa kizazi kipya. Kongamano la tano la taifa la vijana wa Katoliki wafanyakazi Tanzania VIWAWA linazinduliwa rasmi kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 8 Agosti 2022 huko jimbo kuu la Tabora kwa kunogeshwa na kauli mbiu "Simama, nimekuteua uwe shahidi wa yale ulioyaona." VIWAWA wanasema wanalo jambo lao na wanawakaribisha vijana wa kizazi kipya kujiunga nao kwenye viwanja vya Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, jimbo kuu la Tabora. Baba Mtakatifu Francisco anawahimiza waamini pamoja na vyama vya kitume kujenga utamaduni wa kusikiliza, kutafakari na kumwilisha neno la Mungu katika uhalisia wa maisha yao, wajibidiishe kujielimisha kuhusu usikivu wa neno la Mungu. Kukujuza yote hayo ndani ya viunga vya redio Vatikani ni mimi Padri Richard Mjigwa.
Wewe ni Mungu mwenye huruma, ni mwingi wa rehema. Ninakuomba Mungu unirehemu, sawasawa na fadhili zako.
Alcune riflessioni sul viaggio apostolico che ho compiuto in Canada nei giorni scorsi.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hija ya kitume ya 37 ya Baba Mtakatifu Francisco kimataifa nchini Kanada kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 30 Julai 2022 imenogeshwa na kauli mbiu kutembea pamoja. Lengo hasa lilikuwa ni kukoleza mchakato wa upatanisho wa kitaifa unaosimikwa katika msingi wa toba na uongofu wa ndani, uponyaji na upatanisho wa kitaifa kwa kuzingatia ukweli na wazi, kwa ajili ya kulinda na kudumisha utu, heshima na haki msingi za watu asilia wa Kanada. Baba Mtakatifu kwa niaba ya Mama Kanisa ameomba tena msamaha unaopania kuleta mwanga angavu wa hija ya toba, uongofu wa ndani, matumaini na upatanisho wa kitaifa. Nia ni kuleta utakaso wa kumbukumbu na hatimaye kuendelea kujikita katika uinjilishaji wa kina unaosimikwa katika mchakato wa kuziinjilisha tamaduni ili kuitamadunisha Injili ya Kristo. Baba Mtakatifu Francisco wakati wa katekesi yake Jumatano tarehe 3 Agosti 2022 kwenye ukumbi wa Paulo wa Sita mjini Vatikani amerejea tena kwenye hija yake ya kitume nchini Kanada, tofauti kabisa na hija ambazo amewahi kuzifanya kama halifa wa Mtakatifu Petro. Amekazia kuhusu hija ya upatanisho, kumbukumbu ya tamaduni, mila na desturi njema za watu wa asilia wa Kanada, upatanisho na uponyaji wa kitaifa, tayari kutangaza na kushuhudia Injili ya matumaini inayosimikwa katika utamadunisho ili kupyaisha kumbukumbu, unabii, mahusiano na mafungamano ya dhati kati ya wazee na vijana wa kizazi kipya. Baba Mtakatifu anasema amepata nafasi ya kukutana na kuzungumza na watu asilia wa Kanada ili kuonyesha uwepo wake wa karibu, masikitiko na machungu yaliyotanda katika sakafu ya moyo wake kwa nyanyaso, dhuluma na mauaji ya kimbari yaliyotendwa na Wakristo na kati yao wakiwemo Wakatoliki dhidi ya watu asilia wa Kanada. Taasisi hizi za kidini zilishirikiana kwa karibu sana na serikali za kikoloni kuwanyanyasa watu asilia wa Kanada. Familia ya Mungu nchini Kanada imeanza mchakato wa safari ambayo Mama Kanisa alikwisha ianzisha kitambo pamoja na watu asilia wa Kanada kwa kutembea pamoja kama kauli mbiu ya hija ya 37 kimataifa nchini Kanada ilivyokazia. Baba Mtakatifu anakaza kusema hii ni safari ya kutembea pamoja, uponyaji na upatanisho kwa kutambua madhara yaliyotendeka katika historia, kuwasikiliza wahanga ili hatimaye kwa kuongozwa na dhamiri adilifu Waweze kujikita katika mchakato wa toba na uongofu wa ndani ili kuwa na mwelekeo mpya wa mawazo. Lakini pamoja na dhuluma na nyanyaso walizotendewa watu asilia wa Kanada, ndani ya kanisa kuna waamini waliosimama kidete, wakaonyesha ujasiri wa kutangaza na kushuhudia utu, heshima na haki msingi za binadamu. Wakajifunza tamaduni, lugha, mila na desturi zao njema kama sehemu ya mchakato wa kuziinjilisha tamaduni ili kuitamadunisha Injili ya Kristo Yesu kati ya watu asilia wa Kanada. Inasikitisha kuona kwamba katika mchakato wa utamadunisho kuna baadhi ya waamini walikwenda kinyume cha tunu msingi za kiinjili, utu na heshima ya binadamu. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco Alhamisi tarehe 28 Julai 2022 aliadhimisha ibada ya misa takatifu kwa ajili ya toba, uongofu na upatanisho wa kitaifa nchini Kanada katika madhabahu ya kitaifa ya Mtakatifu Ana. Hii ilikuwa ni fursa ya kutafakari na kukutana tena na watu asilia wa Kanada ili kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya kutembea pamoja. Akiwa nchini Kanada, Baba Mtakatifu alipata nafasi ya kutembelea Edmonton katika maadhimisho ya kumbukumbu ya watakatifu Joakimu na Ana, wazazi wake Bikira Maria, tarehe 26 Julai 2022 na kuadhimisha ibada ya misa takatifu kwenye uwanja wa Jumuiya ya Madola huko Edmonton nchini Kanada, na hivyo kuhudhuriwa na umati wa watu wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali za Kanada. Baba Mtakatifu katika mahubiri yake alikazia mambo makuu mawili: waamini watambue kwamba wao ni watoto wa historia inayopaswa kulindwa na kudumishwa, hatimaye kuirithisha kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Pili, watambue kwamba wao ni wadau muhimu sana katika kuandika historia ya maisha na utume wao ambayo kimsingi bado haijaandikwa, kwani wao ni chemchemi ya maisha tayari kumkaribisha Kristo Yesu ili kutangaza na kushuhudia uwepo wake angavu kati pamoja nao.
Katika magonjwa yote wewe ni kitulizo chetu, na katika njaa wewe ndiwe shibe.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco Alhamisi tarehe 28 Julai 2022 alikutana na kusali masifu ya jioni na wakleri, watawa, majando, kasisi pamoja na wahudumu wa shughuli za kichungaji nchini Kanada kwenye kanisa kuu la Notre Dame, jimbo kuu la Quebec nchini Kanada. Katika mahubiri yake alikazia kuhusu umuhimu wa majiundo na malezi ya kipadri, furaha ya Kikristo, mitazamo hasi katika ulimwengu mambo leo. Baadhi ya changamoto za kichungaji ni pamoja na kumtangaza, kumshuhudia Kristo Yesu sanjari na ujenzi wa udugu wa kibinadamu. Baba Mtakatifu Francisco akiwa mjini Iqaluit, jimbo Katoliki la Churchill nchini Kanada, alikutana na kuzungumza kwanza kwa faragha na baadhi ya wanafunzi waliosoma kwenye shule za makazi ya watu asilia wa Kanada. Katika hotuba yake aliwaomba tena msamaha kwa makosa na udhaifu ulioonyeshwa na wamisionari wa kanisa Katoliki katika mchakato wa uinjilishaji na utamadunisho. Sasa ni wakati wa kujizatiti katika mchakato wa uponyaji na upatanisho wa kitaifa na kuendelea kusimama kidete kulinda na kutunza mazingira, ndugu zao na historia yao katika ujumla wake. Waendelee kutembea kifua mbele katika mwanga wa maisha unaowawezesha kuwa huru kwa kujenga na kudumisha mahusiano na mafungamano kati ya wazee na vijana wa kizazi kipya, sanjari na kusimama kidete kulinda, kutunza na kudumisha mazingira bora, nyumba ya wote. Baada ya kuomba msamaha, hatua ya pili ilikuwa ni kunogesha mchakato wa toba, uongofu wa ndani na upatanisho wa kitaifa. Baba Mtakatifu anasema Dominika, siku ya kwanza ya juma, ni njia ya upatanisho inayotoa kipaumbele cha kwanza kwa uwepo angavu wa Kristo Yesu mfufuka, ili kutangaza na kushuhudia Injili ya matumaini hata katika mazingira ambamo hakuna tena chembe ya matumaini. Fumbo la Ekaristi Takatifu, mwili na damu yake azizi, kiwe ni chanzo na kilele cha maisha ya waamini. Kristo Yesu apewe nafasi ya kushirikiana na waja wake maisha, udhaifu na matumaini yao, ili aweze kuwanyanyua tena, kuwaganga na kuwaponya, hatimaye kuwapatanisha na Mungu pamoja na jirani zao. Na wao wakisha kupatanishwa na Mungu wageuke na kuanza kuwa ni vyombo na mashuhuda wa Injili ya upatanisho na amani katika jamii inayowazunguka. Waamini wanapaswa kutambua kwamba Kristo Yesu ndiye amani, chanzo cha upatanisho na ushirika kati yao, ili waweze kuwa wamoja kwa njia ya fumbo la msalaba. Kumbe kuna haja pia ya kusimama kidete kutangaza Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo.
Huu ndio mti wa msalaba, Kwa juu yake.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco Jumatano tarehe 27 Julai 2022 alikutana na kuzungumza na viongozi wa serikali, wawakilishi wa watu asilia wa Kanada pamoja na wanadiplomasia wanaoziwakilisha nchi na mashirika ya kimataifa nchini Kanada. Hotuba ya Baba Mtakatifu ilijikita zaidi katika nembo zinazopatikana kwenye bendera ya Kanada. Baba Mtakatifu alikazia utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, athari za ukoloni na umuhimu wa uinjilishaji unaosimikwa katika utamadunisho unaozingatia na kuheshimu haki msingi za binadamu. Baba Mtakatifu aligusia mifumo mbalimbali ya ukoloni, lakini hasa ukoloni wa kiitikadi na madhara yake katika maisha ya watu. Amewahimiza watu wa Mungu nchini Kanada kujenga na kuimarisha tunu msingi za maisha ya kifamilia na jamii katika ujumla wake. Changamoto zinazomwandama mwanadamu katika ulimwengu mamboleo ni pamoja na ukosefu wa amani, athari za mabadiliko ya tabia ya nchi na ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19, mchango wa watu asilia wa Kanada katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, bila kusahau athari za ongezeko la idadi ya watu maskini na wahitaji zaidi. Mchakato wa utamadunisho upewe msukumo wa pekee ili kujenga na kudumisha ushirika kati ya viongozi wa kanisa na watu asilia wa Kanada. Baba Mtakatifu anawashukuru viongozi wote nchini Kanada kwa kufanikisha hija yake ya kitume miongoni mwao. Baba Mtakatifu anasema wazee wana ndoto na vijana wana unabii. Vijana ni manabii wa siku za usoni, alama ya matumaini kwa siku za baadaye, lakini wazee ni chimbuko la historia na kama hawawezi kuchoka kuendelea kuota ndoto na kurithisha uzoefu na mang'amuzi yao kwa vijana wa kizazi kipya bila kuwa na kizingiti kwa maisha yao ya sasa na yale ya mbeleni. Katika hotuba yake ameomba tena msamaha kwa makosa na udhaifu ulioonyeshwa na wamisionari wa Kanisa Katoliki katika mchakato wa uinjilishaji na utamadunisho. Sasa ni wakati wa kujizatiti kikamilifu katika mchakato wa uponyaji na upatanisho wa kitaifa na kuendelea kusimama kidete kulinda na kutunza mazingira, nyumba ya wote, ndugu zao na historia yao katika ujumla wake. Waendelee kutembea kifua mbele katika mwanga wa maisha unaowawezesha kuwa huru kwa kujenga na kudumisha mahusiano na mafungamano kati ya wazee na vijana wa kizazi kipya. Baba Mtakatifu Francisco anasikitika kusema kwamba aliguswa sana kiasi cha kujisikia vibaya kutokana na shuhuda mbalimbali zilizotolewa na watu asilia wa Kanada. Vijana na wazee wanapaswa kukita maisha yao katika majadiliano kati ya kumbukumbu na unabii kama kielelezo cha ushirika na upatanisho wa kitaifa. Watu wote wa Mungu nchini Kanada wanahimizwa kushiriki kamilifu katika mchakato wa ujenzi wa dunia inayosimikwa katika mshikamano na udugu wa kibinadamu, kwa kupenda kulinda na kutunza mazingira, nyumba ya wote, huku haki na amani vikidumishwa na wote.
Unijaze nguvu na akili kiimani, nahitaji mwanga na mwongozo wako Mungu. Daima uwe nami Bwana milele, nikufuate wewe, naomba nijalie na mimi baraka.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kongamano la tano la taifa la vijana wa Katoliki wafanyakazi Tanzania VIWAWA linazinduliwa rasmi kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 8 Agosti 2022 huko jimbo kuu la Tabora, kwa kunogeshwa na kauli mbiu simama nimekuteua uwe shahidi wa yale uliyoyaona. VIWAWA wanasema wanalo jambo lao na wanawakaribisha vijana wa kizazi kipya kujiunga pamoja nao kwenye viwanja vya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, jimbo kuu la Tabora nchini Tanzania. Waamini wanahamasishwa kutoka kwa haraka kwenda kutangaza na kushuhudia Injili ya upendo na matumaini kwa watu waliokata na kuvunjika moyo kama ilivyokuwa kwa mitume wa Yesu. Baada ya kukumbana mubashara na kashfa ya msalaba, wakanywea na kubaki wadogo kama vidonge vya pilitoni. Baba Mtakatifu Francisco anawaalika vijana wa kizazi kipya pale wanapokumbana na vikwazo katika imani au imani yao inapoanza kuyeyuka kama ndoto ya mchana, wawe na ujasiri wa kumkimbilia Bikira Maria, mama wa Kanisa, ili awafundishe, kwani anawaelewa na atawasaidia katika mchakato wa kupyaisha imani ili kuwa na mwelekeo wa matumaini mapya katika maisha. Kamwe vijana wasiridhike na mafanikio waliopata, bali wawe na ujasiri wa kuthubutu kuota ndoto kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wa Mungu sanjari na kuwasaidia walimwengu Kujenga dunia inayofumbatwa katika udogo wa kibinadamu. Ushuhuda wa imani wawezeshe vijana ili kwa kuona waweze kuamini. Baba Mtakatifu anawahamasisha vijana kujenga na kudumisha ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu. Vijana wamtambue Kristo anayeteseka kati ya wagonjwa, maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Vijana wawe na subira, wajenge utamaduni wa upendo na mshikamano wa udugu wa kibinadamu, tayari kuthubutu kufanya hija katika ushirika unaowawezesha kushikamana kama watu wa Mungu na hivyo kuwa na uhakika wa maisha. Ubinafsi na uchoyo ni sumu ya maisha ya pamoja na ni chanzo cha maafa na majanga yanayoendelea kumwandama mwanadamu kila kukicha. Mtakatifu Petro Mtume katika Injili kuhusu ufufuko wa Kristo Yesu aliingia kaburini akaona na kuamini. Haya ndiyo yale yaliyojitokeza kwenye harusi ya Kana, Yesu alipogeuza maji yakawa divai, alipowaponya wagonjwa na kuwalisha watu 5,000, neno la Mungu na mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Ni ushuhuda wa Yesu aliyemfufua Lazaro, ufunuo wa uso na huruma ya Mungu asiyeonekana. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anawataka vijana wa kizazi kipya kuwa kweli ni mashuhuda wa Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo, kwani katika udhaifu wao wa kibinadamu neema ya Mwenyezi Mungu inaweza kuwainua na kuwakirimia matumaini mapya kama ilivyokuwa kwa mitume wa Kristo Yesu baada ya kupata habari njema ya ufufuko wa Kristo kutoka kwa wafu. Ufufuko wa Kristo ni ushuhuda kwamba kifo hakina sauti ya mwisho, na hata katika mazingira kama haya ya kukatisha tamaa, bado Injili ya uhai inaweza kupeta na kung'ara. Mwenyezi Mungu ana uweza mkubwa kushinda dhambi na udhaifu wa binadamu. Fumbo la Pasaka lilileta mabadiliko makubwa katika maisha ya mitume. Hapa ujasiri unatiliwa mkazo zaidi. Baba Mtakatifu anawataka vijana wa kizazi kipya kuwa mashuhuda na vyombo vya Injili ya matumaini, ili kweli mwanga wa Kristo mfufuka uweze kupenya katika maeneo yenye giza. Vijana watambue kwamba kwa hakika wanapendwa na Kristo Yesu na kanisa lake. Kwa njia hii safari ya maisha inasonga mbele pasi na woga wala wasiwasi unaowakatisha tamaa vijana wengi. Vijana watoke kwa haraka kumwendea Kristo Yesu na kujisadaka kwa ajili ya huduma makini kwa jirani zao, huku wakiwa wamesheheni upendo, imani na furaha ya kweli.
Baba Mtakatifu Francisco tarehe 25 Machi 2019 akiwa kwenye madhabahu ya Bikira Maria wa Loreto aliweka sahihi kwenye wosia wa kitume Christus Vivit, yaani Kristo anaishi. Wosia huu umezinduliwa rasmi tarehe 2 Aprili 2019 na ni matunda ya maadhimisho ya sinodi ya maaskofu kwa ajili ya vijana kwa mwaka 2018 yaliyoongozwa na kauli mbiu vijana, mang'amuzi na miito. Huu pia ni mwendelezo wa mchakato wa sinodi za maaskofu kwa ajili ya familia, kwani utume wa kanisa kwa familia na vijana ni sawa na chanda na pete, unategemeana na kukamilishana. Wosia huu wa kitume umeandikwa katika mfumo wa barua kwa vijana, na Baba Mtakatifu anawakumbusha vijana kwamba Kristo Yesu anaishi na ni matumaini na uzuri wa ujana katika ulimwengu mamboleo. Yale yote yanayoguswa na Kristo Yesu yanapiaishwa na kupata uzima mpya. Ujumbe mahususi kwa vijana ni kwamba Kristo anaishi. Wosia huu umegawanyika katika sura 9, amana na utajiri unaobubujika kutoka katika mchakato mzima wa maadhimisho ya sinodi ya maaskofu kwa ajili ya vijana iliyoadhimishwa mwezi Oktoba 2018. Katika sura ya kwanza, Baba Mtakatifu anakita tafakari yake kwenye neno la Mungu kuhusu vijana tangu Agano la Kale hadi Agano Jipya. Sura ya pili inamuonesha Kristo Yesu ambaye daima ni kijana na chemchemi ya ujana wa kanisa, kama ilivyo hata kwa Bikira Maria, msichana wa Nazareth. Sura ya tatu, vijana wanaambiwa kwamba wao ni leo ya Mungu inayofumbatwa katika matamanio halali ya vijana, madonda wanayokumbana nayo katika hija ya maisha yao, pamoja na tafiti endelevu kama sehemu ya mchakato wa maboresho ya maisha ya ujana. Baba Mtakatifu anagusia changamoto za ujana zinazoibuliwa katika ulimwengu wa kidigitali, wimbi kubwa la wakimbizi na wahamiaji duniani, nyanyaso za kijinsia dhidi ya watoto wadogo, pamoja na kuonesha mwanga unaoweza kuwaokoa vijana kutoka katika giza hili la maisha. Sura ya 4 ni mbiu kwa vijana wote kwamba Mungu ni upendo, Kristo Yesu anaokoa na kwamba yu hai kabisa, na kwa njia ya Roho Mtakatifu vijana wanaweza kuboresha maisha yao.
Sura ya 5 inaonyesha mapito ya ujana katika makuzi na ukomavu, vijana wanaojisadaka na kujitosa kwa ajili ya huduma kwa jirani zao. Vijana wanakumbushwa kwamba wanaitwa na kutumwa kama wamisionari jasiri ili kutangaza na kushuhudia Injili kwa njia ya maisha yao katika ukweli. Hii ni changamoto kwa vijana wote. Sura ya 6 inawaonyesha vijana waliokita mizizi yao katika mambo misingi ya maisha. Hawa ni wale vijana wenye uwezo wa kujenga na kudumisha mahusiano na mafungamano na wazee ili kumwilisha ndoto na maono, ili kwa pamoja wazee na vijana waweze kuthubutu. Sura ya 7 ni kuhusu utume wa kanisa kwa vijana kwa kuwasindikiza na kuwaongoza, wao wenyewe wakionyesha kipaji cha ubunifu. Mkazo katika utume kwa vijana, tafiti na ukuaji. Kanisa linapaswa kujenga mazingira yatakayosaidia kumwilisha vipaumbele hivi. Kanisa pia linapaswa kuwekeza zaidi katika utume wa vijana kwenye taasisi za elimu na vyuo vikuu kwa kuendesha pia utume wa vijana katika vijiwe vya vijana ili kuwatafuta na kuwaendea huko waliko daima kwa kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Daima vijana wakumbuke kwamba wao ni wamisionari. Kumbe utume kwa vijana unapaswa kujikita katika umisionari, huku vijana hawa wakiwa wanasindikizwa na watu wazima na wakomavu ili kujitambua na kwamba wanapaswa kutembea bega kwa bega huku wakiheshimu na kuthamini uhuru wao. Sura ya 8, Baba Mtakatifu Francisco anazungumzia kuhusu miito kwa kukazia upendo na familia ili kujisadaka bila ya kujibakiza katika kazi na hatimaye ujenzi wa familia bora. Baba Mtakatifu anatambua fika changamoto ya ukosefu wa fursa za ajira miongoni mwa vijana, lakini wao wepesi kusoma alama za nyakati kwa kuondokana na kishawishi cha kutaka kuchagua kazi. Jambo la msingi kwanza ni huduma. Baba Mtakatifu anahitimisha sura ya 8 kwa kuangalia wito maalum unaowasukuma vijana kujisadaka kwa ajili ya Mungu na jirani zao katika maisha ya kipadre na kitawa kama utimilifu wa maisha yao. Sura ya 9 ni kuhusu mang'amuzi, ambayo ni mchakato unaomwezesha kijana kutambua wito wake katika maisha. Hii ni dhamana inayohitaji ukimya na tafakari ya hali ya juu ili kuweza kutoa maamuzi mazito katika maisha. Mang'amuzi ya miito yanapaswa kuzingatia mambo makuu matatu: kusikiliza kwa makini, kufanya maamuzi ya busara na hatimaye kusikiliza kutoka katika undani wa maisha ili kutambua ni mahali gani ambako Mwenyezi Mungu anamtaka kijana huyu kwenda. Baba Mtakatifu anahitimisha wasia huu wa kitume Christus Vivit, yaani Kristo anaishi, kwa kuonesha hamu ya furaha ya moyo wake, kwani anataka kuwaona vijana ambao wanaonekana kwenda taratibu na waoga katika maisha kuanza kutimua mbio na kumwendea Kristo Yesu katika ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu kwa njia ya huduma makini kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Kanisa linahitaji ari na mwamko wa vijana wa kizazi kipya, maoni yao, lakini zaidi imani inayomwilishwa katika ushuhuda wa matendo. Baba Mtakatifu kwa unyenyekevu anawakumbusha vijana kwamba wakifanikiwa kwenda mbio na kufika mwishoni mwa safari, wawe na uvumilivu ili kuwasubiria wazee wanaojikongoja.
Katika ushuhuda wa Injili ni Sista Gisela Upendo Msuya.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, wanafunzi wa Emau walibahatika kuandamana na Kristo Yesu katika safari ya matumaini ya Kikristo bila kumtambua, kwani macho yao yalikuwa yamefumbwa. Walikuwa wakisafiri kwa huzuni kubwa na hali ya kukata tamaa kwa sababu kifo cha ukatili kilichomkuta Kristo Yesu. Walikuwa wakimtumainia kwamba yeye ndiye Masiha na mkombozi wao. Wanafunzi wa Emau walikuwa na majonzi makubwa mioyoni mwao, kwani fumbo la msalaba, yaani mateso na kifo cha Kristo Yesu, liliwaachia machungu makubwa, kwani liliyeyusha matumaini na maisha yao, wakaonekana kushindwa vita hata kabla ya kuianza. Lakini wakamtambua Kristo Yesu wakati wa kuumega mkate, na hapo hapo wakatoweka tena machoni pao. Nao wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu pale alipokuwa akizungumza na kufafanua maandiko matakatifu? Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hija ya 37 ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisco nchini Canada kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 30 Julai 2022 ilinogeshwa na kauli mbiu kutembea pamoja. Lengo lilikuwa ni kukoleza mchakato wa upatanisho wa kitaifa unaosimikwa katika msingi wa toba na uongofu wa ndani, uponyaji na upatanisho wa kitaifa. Baba Mtakatifu Francisco mara baada ya katekesi yake iliyojikita katika hija yake ya kitume nchini Canada Jumatano tarehe 3 Agosti 2022 amewakumbusha waamini kwamba Kama ilivyokuwa kwa wanafunzi wa Emau, hata wao Kristo Yesu anaendelea kuambatana nao katika hija ya maisha yao hapa duniani ili aweze kuwakirimia tena matumaini, huku akiwafungulia njia mpya za kupitia. Jambo la msingi kwa waamini ni kujipatanisha na Kristo Yesu ili hatimaye wajielekeze zaidi katika ujenzi wa dunia inayosimikwa katika udugu sanjari na kuheshimu mazingira, nyumba ya wote. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanasema uwepo wa Kristo katika maadhimisho ya liturujia takatifu yanajionyesha kwa namna ya pekee katika sadaka ya misa takatifu katika nafsi ya kasisi, na kwamba anajitoa tena kuwa sadaka altareni kwa njia ya huduma ya mapadri, na yupo hasa katika Ekaristi takatifu na katika sakramenti zake zote. Kristo Yesu yupo katika neno lake, kwa kuwa ni yeye anayesema wakati maandiko matakatifu yanaposoma katika ibada ya misa takatifu. Yupo kanisa linaposali na kuimba zaburi, na yupo wakati waamini wanapokusanyika kwa ajili yake. Liturujia ya neno la Mungu katika ibada ya misa takatifu ni mahojiano kati ya Mwenyezi Mungu na waja wake wanaokusanyika kama kanisa, yaani eklesia. Neno la Mungu ni hai linapotangazwa na kusikilizwa kwa imani. Roho Mtakatifu aliyezungumza kwa njia ya manabii ndiye aliyewawezesha waandishi wa neno la Mungu kuandika kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, ili kwamba neno la Mungu linapotangazwa liweze kusikika katika nyoyo na masikio ya waamini, ili hatimaye waweze kumwilisha kile walichokisikia katika uhalisia wa maisha yao. Baba Mtakatifu Francisco anawataka waamini kuwa watulivu, wanyenyekevu na wasikivu hodari wa neno la Mungu wakati neno la Mungu linapotangazwa, daima wakiwa tayari kufungua akili na nyoyo zao ili kumsikiliza Mwenyezi Mungu anayezungumza nao. Hatimaye neno la Mungu liwe ni dira na mwongozo wa maisha yao. Amewapongeza washiriki wa shindano la ujuzi wa maandiko matakatifu ambalo hufanyika kila mwaka mjini Nazareti. Mtakatifu Jerome alisema kwamba yeyote anayepuuza maandiko matakatifu humpuuza Kristo Yesu, na kinyume chake ni Kristo Yesu ambaye anafungua akili za waamini wake ili kuyaelewa maandiko matakatifu. Vijana wajitahidi katika kipindi hiki cha likizo ya kiangazi kujenga uhusiano mwema na mafungamano kati yao na Mwenyezi Mungu pamoja na jirani wanaokutana nao katika hija ya maisha yao ya kila siku. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kaditamatamati nimegota. Usikose kujiunga nasi tena tunapoendelea kukushirikisha yale yaliyojiri katika kufunga mwaka wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Kutoka studio za redio Vatikani, kama kawa ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa nikisepa kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, lauletu Yesus Kristus.